Yes, karibu kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best. Shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Na of course leo kwenye The Trending, issue kubwa ambayo inaendelea ni kutokea pande za WCB Wasafi. Star wa muziki Mbosso Khan ameweka wazi kwamba ana matatizo ya moyo. Sasa star Bongo Flava toka WCB Wasafi Mbosso amefunguka kuwa anakumbwa na tatizo au matatizo makubwa sana ya moyo. Msanii mwenye umri huo wa miaka 29 akiwa kwenye mahojiano na kituo cha radio cha Wasafi FM ameweka wazi kuwa amekuwa akipambania hali hiyo kwa kipindi kirefu sana. Nikimnukuu Mbosso anasema kwamba nimeambiwa matatizo yangu yanatokana na mishipa yangu ya damu kuzibwa na mafuta. Hali hii haijanipata ukubwani ila tangu nizaliwe, alisema Mbosso. Mwanamuziki huyo alisema kwamba kuwa kuna nyakati ambapo hali hiyo husababisha ganzi mwilini mwake kiasi kwamba anapoteza hisia kabisa. Mbosso anadai kuwa ugonjwa huo upo ndani ya familia yake na amekuwa nao tangu akizaliwa kwake, yani tangu kuzaliwa kwake, akisema kuwa hata hivyo kuna nuru gizani, kwani tayari kuna mpango wa hali hiyo huenda kurekebishwa pande za ughaibuni au nchi za nje. Nikimnukuu bado Mbosso anasema kwamba nimesisitizwa nifanye mazoezi, kuna wataalam pia niliwasiliana nao na wanataka nisafiri kwa ajili ya kwenda kupatana nao. Mbosso alisema kwamba atasafiri kwenda kutibiwa baada ya kupanga mambo yake ya nyumbani, kwani matibabu yatachukua muda mrefu kidogo, so tutategemea kuona Mbosso kwa muda mrefu sana akiwa kama amepumzika. Na bado nikimnukuu anasema kwamba daktari aliniambia shida yangu huenda ikawa kubwa zaidi baada ya kufikisha miaka 30 na huenda ikapelekea tena nisipate watoto nisipofanya matibabu hayo kwa wakati. Mwanamuziki huyo pia ameweka wazi kwamba sio wengi ambao wamekuwa wakifahamu kuhusu ugonjwa wake, aliuficha, na kwamba ni wazazi wake tu pekee ndio ambao wanafahamu. Mama mtoto wake pia anafahamu na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz pia anafahamu kuhusiana na ugonjwa huo wa Mbosso. So tunamtakia kila laheri Mbosso, lakini pia Mungu amfanyie wepesi katika matibabu yake ambayo siku za karibuni ataenda pande za ughaibuni kwenda kutibiwa, kwa sababu anadai ni tatizo ambalo litachukua muda kidogo kwa upande wake. Pointi ya msingi kwa more info, endelea kutufuata kupitia Instagram pale kama JR Mtita TV, lakini pia hapo chini kuna button nyekundu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila habari ambayo inakuja kupitia hapa JR Mtita TV. Na sasa hivi pia weekend, kama uko pande za nyumbani unahitaji kupendeza, basi fika kwenye saluni zetu za J&R Mtita Unisex Saloon ambazo zipo Dar es Salaam. Ukifika Mtoni kwa Azizi Ali utajipatia huduma bora kabisa. Temeke Sudan, kipande cha Kigamboni Mikwambe, kipande cha Kigamboni Kibada, huduma zote zinapatikana kama scrub, manicure, pedicure, black na huduma kibao tu pale zinapatikana. Kunyoa kwa shilingi 2000 tu, usiogope vioo na vitu kama hivyo. Sasa fanya kutufollow kwenye Instagram kama JR Mtita Unisex Saloon leo uweze kujipatia huduma, lakini pia kuweza kuona huduma zetu vile ambavyo zinatolewa. Na kila siku Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia kipande cha 2 kamili za asubuhi mpaka time ya 4 kamili za usiku utaweza kuona au utaweza kupata huduma katika saluni zetu zote ambazo nimekupa location hapo chini. Shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mfuate kwenye Instagram kama @director_TonyMac. Mimi naitwa Babu Ali the Best kwenye Instagram kama Babu Ali the Best.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.